Licha ya visa vya ukeketaji kupungua kutoka asilimia 38 hadi asilimia 15 mwaka jana, bado hakuna uhakika wa idadi kamili ya wanaokeketwa.
These children come out and record statements with the police, but when they come to the courts, they don't speak out. So of course a case would collapse.
I had actually thought we had done so much progress until some 2 weeks ago. In a very high level meeting, and very high level colleagues said, we cannot discuss FGM. It is a non-issue.
Katika mkutano huu wa wadau mbalimbali waliokusanyika kujadili jinsi ya kukomesha ukeketaji jijini Nairobi, ilibainika kuwa wahudumu wa afya pia wamechangia katika kuendeleza mila hiyo potovu.
Around 1 in 4 girls and women who have undergone female genital mutilation were subjected to the practice at the hands of health personnel. The proportion is twice as high among adolescents, indicating growth in the medicalization of the practice.
Kwa mujibu wa mahakama ya watoto, kuna mengi yanayolemaza kupatikana kwa haki za wasichana wengi.
We get a lot of people pleading guilty. They get away with fines. As you know, it is a imprisonment for a term that is not less than 3 years, a fine of not less than 200,000 or both.
Hata hivyo, mashirika na wadau mbalimbali wametoa wito kwa serikali kutenga fedha zaidi katika kukabiliana na ukeketaji. Kulingana na ripoti ya tafiti za afya na makazi KDHS, umri wa wasichana wanaokeketwa sasa umepungua hadi miaka 9 kutoka miaka 15. Kaunti za Kisii, Garissa, Narok na Nairobi zimetambulika kama kaunti zinazotekeleza ukeketaji kupitia wahudumu wa afya.
Recognize you and thank you for that.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.